Ilikuwa tu jana mchana kitu saa 9 za mchana ndio huyo customer alipiga simu akasema anataka nyumba. Kama tu venye si ufanya, tukamwambia pale ataenda achukua ufunguo, akachukua ufunguo na akatulipa. Sasa kutoka hapo hatushughulikangi na customer tena, tunawachanga mpaka kesho saa 4 za asubuhi ndio tutakuja tumbishia, ndio atoke, tucheki nyumba kama iko sawa ama kuna kitu amefanya hivi hivi. Lakini leo kama saa 1, saa 2 hivi caretaker akanipigia simu akaniambia ameona karatasi za black na kuna bedsheet ya white iko kwa stairs chini, na venye amefuata hiyo nini damu inatoka kwa nyumba yetu, tukuje tubishie huyo client ndio afungue tueleze nini alikuwa anachinja. Sasa venye tulifika hapo tukabisha tukabisha afungui, ndio tukaingiza mkono kuingia kwa nyumba, hakukuwa na damu, hakukuwa na yani kitu unaweza shuku kuna mtu ameuliwa huko, but kwa sasa ukiangalia unaona hii ni mwili, ni kama ni mtu. Tukasema tuende Kasarani police station ndio tukaripoti.
Umejaribu kumuongelesha, kumpigia uone atakwambia ni nini ilitokea?
Simu yake iko mteja. Iko mteja.
Umejua identity ya huyo msichana ambaye ameuliwa?
Hapana, sikujua juu kijana ndio alichukua nyumba. Na sikujua. Unajua sasa watu wengi wanafanya maono, yani mtu anachukua nyumba anashinda kwa kufanya maono, yani kwa hivyo shughulika.
So msichana hajaonekana kwa CCTV anywhere?
Hapana, ni kijana tu. Juu alichukua nyumba, si msichana.
Na pengine kama unaweza kutuelezea msichana aliuliwa kwa njia gani?
Kai, sijajua, nimeona tu ana kichwa na mkono ziko kando na mguu hivyo tu na side ya nyuma. Yaani kila kitu iko kando kando hivyo tu ndio nimeona.
Kuna kitu yote ya nyumba umeona ilitumika kuhusika kwa mauaji ama?
Hapana, hata hakuna kitu ya nyumba yetu ametumia. Hata venye ziko na damu si vitu za nyumba yetu. Si ati, ile taweli amenini nao ni ya blue, si hatutumiangi taweli za blue, tunatumianga za white. Yeah. Ilikuwa tu jana mchana kitu saa 9 za mchana ndio huyo customer alipiga simu akasema anataka nyumba. Kama tu venye si ufanya, tukamwambia pale ataenda achukua ufunguo, akachukua ufunguo na akatulipa. Sasa kutoka hapo hatushughulikangi na customer tena, tunawachanga mpaka kesho saa 4 za asubuhi ndio tutakuja tumbishia ndio atoke, tucheki nyumba kama iko sawa ama kuna kitu amefanya hivi hivi. Lakini leo kama saa 1, saa 2 hivi caretaker akanipigia simu akaniambia ameona karatasi za black na kuna bedsheet ya white iko kwa stairs chini, na venye amefuata hiyo nini damu inatoka kwa nyumba yetu, tukuje tubishie huyo client ndio afungue tueleze nini alikuwa anachinja. Sasa venye tulifika hapo tukabisha tukabisha afungui, ndio tukaingiza mkono kuingia kwa nyumba, hakukuwa na damu, hakukuwa na yani kitu unaweza shuku kuna mtu ameuliwa huko, but kwa sasa ukiangalia unaona hii ni mwili, ni kama ni mtu. Tukasema tuende Kasarani police station ndio tukaripoti.
Umejaribu kumuongelesha, kumpigia uone atakwambia ni nini ilitokea?
Simu yake iko mteja. Iko mteja.
Umejua identity ya huyo msichana ambaye ameuliwa?
Hapana, sikujua juu kijana ndio alichukua nyumba. Na sikujua. Unajua sasa watu wengi wanafanya maono, yani mtu anachukua nyumba anashinda kwa kufanya maono, yani kwa hivyo shughulika.
So msichana hajaonekana kwa CCTV anywhere?
Hapana, ni kijana tu. Juu alichukua nyumba, si msichana.
Na pengine kama unaweza kutuelezea msichana aliuliwa kwa njia gani?
Kai, sijajua, nimeona tu ana kichwa na mkono ziko kando na mguu hivyo tu na side ya nyuma. Yaani kila kitu iko kando kando hivyo tu ndio nimeona.
Kuna kitu yote ya nyumba umeona ilitumika kuhusika kwa mauaji ama?
Hapana, hata hakuna kitu ya nyumba yetu ametumia. Hata venye ziko na damu si vitu za nyumba yetu. Si ati, ile taweli amenini nao ni ya blue, si hatutumiangi taweli za blue, tunatumianga za white. Yeah.